Mpenzi mtazamaji na shabiki shakiki wa kipindi kino, kipindi aula cha darasa huru la Kiswahili. Asalamu alaikum ndugu Waislamu popote mlipo, na Bwana Yesu asifiwe kwa ndugu na kaka zetu wa Kristo. Leo methali ya leo inazungumza kuhusu maisha ya kawaida tu. Apasukiwaye na nguo ni fundi wa kukunja. Apasukiwaye na nguo ni fundi wa kukunja. Mara nyingi mtu anapopasukiwa na nguo ama inaporaruka hushona shona kwa sindano na uzi. Na nguo hii inaporaruka ina maana kwamba ni nguo kuukuu, nguo zee ama ile nguo imezeeka ndio inayoraruka raruka. Sasa yule ambaye ama yule mwingine ambaye ana nguo nzuri ama vazi lake ni zuri hashindi akilishona shona. Na huyu ambaye nguo yake humrarukia bila shaka huwa na sindano na uzi, ili inaporaruka yu ange yu tayari kuishona. Basi katika hali ya kawaida maishani, maisha yana changamoto nyingi, maisha yana adha, maisha yanapanda shuka, na maisha ni maji yavulie. Basi changamoto za maisha ndizo tunazolinganisha na kurarukiwa ama kupasukiwa kwa nguo. Nguo inaporaruka lazima ishonwe, alimradi iweze kusetiri ama kufunika uchi wa anayeivalia. Utapata mara nyingi anapoishona ile nguo ama anapofunika kwa kiraka pale ambapo pameweza kuraruka, hapo ndipo anapopata ujuzi na maarifa. Anaposhona kwa zaidi ama kwa mara nyingi, ndipo anapata maarifa na ujuzi wa kushonea ama kushona, kubandika vile viraka. Na ujuzi ule unamfanya kuwa mshoni hodari. Ukilinganisha na yule ambaye mavazi yake hayararuki ama hayampasukii, ambaye hana maarifa kamili ya kuweza kushona. Basi katika hali ya kawaida maishani, changamoto zipo nyingi, na ili tuwe na ujuzi ama maarifa ya maisha, lazima tupitie zile changamoto. Mara nyingi watu wengi hawaelewi tofauti kati ya changamoto na shida.
Kiswahili kitukuzwe, ndiyo lugha ya taifa.
Changamoto ni afadhali ya shida. Omba sana ukumbwe na changamoto, manake pale kwenye changamoto ndipo utaweza kupata maarifa ama ule ujuzi wa kupita katika jamii.
Baba, mama na vijana, kitukuzwe Kiswahili.
Mara nyingi tunapopatwa na changamoto maishani, tusiwe wepesi wa kukemea, tuwe wepesi kujifundisha kutokana na ile changamoto ya maisha. Sasa utapata kwamba yule mtu ambaye amepitia changamoto nyingi za maisha
Tutaamka uende shule asubuhi.
ana ujuzi zaidi, ana ule ithibati ama ana ule ukakamavu wa maisha, amekolea katika maisha. Utapata kwamba hali muhali zikimkumba, ana ujuzi tayari ameshapitia, ama angalau ana jinsi atakavyokwenda apite Katika ile shida ama katika ile changamoto. Kwa hivyo tunasema kwamba anayepatwa na jambo ama changamoto huwa na maarifa zaidi ya kuweza kutatua changamoto hiyo ama kupitia changamoto hiyo kuliko yule ambaye anakwepa changamoto, anaogopa zile changamoto. Manake itakapompata wakati mwingine katika maisha atashindwa na atashindwa kabisa. Maisha bila adha si maisha. Maisha bila changamoto si maisha. Kwa hivyo tukumbatie changamoto za maisha. Manake hapo kwenye changamoto za maisha ndipo tunakuwa maarufu, ndipo tunapata ujuzi wa kuweza kufaulu katika maisha. Asante sana mpenzi mtazamaji na shabiki shakiki wa kipindi hiki Darasa Huru la Kiswahili. Sina budi ya kuweza kulikunja jamvi la leo, na Mola akiridhia tupatane kwenye darasa jingine inshallah. Hata hivyo, iwapo ungependa kufuatilia kurasa zangu za kimtandao ama kufuatilia vipindi hivi, vipo katika mitandao. Unaweza ukafuata mitandao yangu, inapita hapo kwenye kiwambo chako. YouTube nina chaneli nzuri sana pale YouTube, unaweza ukakomenti, ukalike na hata ukasubscribe. Chaneli yangu inaitwa Mwalimu wa Ulimwengu, Mwalimu wa Ulimwengu YouTube channel. Katika TikTok pia vile vile unaweza ukalike, ukashare na tukakomenti ili vipindi hivi viweze kufikia jamii ama jamaa zetu waweze kuelimika zaidi. Kumbuka, jifya moja halinjiki chungu, na ukijua hili na hata lile jingine ulijui. Kwa hivyo kwenye TikTok utanipata Mwalimu wa Ulimwengu, unaweza ukafuatilia kiungo hicho. Pia vile vile kwenye YouTube, kuna kwenye Facebook utapata Mwalimu Dennis Mwima pale, tunaweza tagusana na tukaweza kuelimishana hata zaidi. Nimekuwa wako Mwalimu Dennis Mwima almaarufu Mwalimu wa Ulimwengu, hadi tutakapopatana tena inshallah.